Haya ni majivu baada ya kwamba mkaa umeshatumika umeisha na kuku wetu wapo. Majivu yana faida kwa sababu yanatumika kama disinfectant au tuseme inatumika kama dawa kuzuia vimelea au wadudu kwenye banda, kwa sababu ni makavu, kwa hiyo yanaondoa unyevu, lakini pia yenyewe kwa asili yana kawaida ya kuzuia vimelea kama bakteria kuenea au kukua zaidi. Kwa hiyo naona hapo kuku wetu hawa hapa. Kwa hiyo majivu yanaweza kutumika kwa namna hiyo, kwamba unatumia kwa ajili ya kupunguza unyevu bandani, lakini pia kuzuia vimelea kukua kwenye au kuzuia vimelea kama bakteria kuzaliana kwenye banda. Lakini majivu unayotumia yawe ni majivu ambayo ni ya umo umo kwenye banda husika ulimotumia. Usitoe majivu jikoni ukapeleka bandani, hapana. Ni yale majivu ambayo yapo kwenye banda husika. Lakini pia majivu unaweza kutumia kama mbolea shambani, hasa kwenye migomba, inapendeza na yanakuwa na matokeo mazuri. Unaweza pia kupeleka kwenye shamba ukatumia kama mbolea. Kwa hiyo majivu ni kitu ambacho inawezekana kinaonekana hakina thamani, lakini kina faida hizo. Kwa hiyo wale ambao tumekulia maeneo ambapo tunalima, utakuwa shahidi kwamba sehemu ambapo unamwaga majivu kutoka jikoni halafu ukapanda chochote au mmea wote utakaopanda, utashangaa ile sehemu unapomwaga majivu au takataka, mazao yanakuwa kwa ustawi zaidi kuliko sehemu nyingine. Kwa hiyo majivu ni mbolea, majivu ni makavu, yanapunguza unyevu, lakini pia ni kama kiambato cha asili kinachopunguza wadudu au vimelea bandani. Kwa hiyo elewa hiyo kwamba majivu yana faida hiyo. Asante sana kwa kutazama.